Nami niendelee kushukuru. Jambo hili ni jambo kubwa. Zipo shule nyingi, lakini ukiona vijana ambao wamesoma ndani ya shule fulani wakajikusanya kwa pamoja wakarudi kurudisha shukurani japo kwa udogo, ni jambo kubwa sana. Mimi niwapongezeni sana vijana wote mliosoma Msafiri Sekondari, musichoke, endeleeni kuhamasishana. Wale ambao wengine hawajawiwa kufanya, watakapoona haya mmeyafanya, watakuja kuungana nanyi mbele. Sio lazima huku mwanzoni tuwepo wote. Mwanzoni watakuwepo wachache, lakini niwaambie musife moyo, endeleeni kuyafanya haya kwa lengo la kuondoa zilo kwenye shule yetu ya Msafiri. Ndugu zangu, kwa mamlaka nilionayo, mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Taifa ninayewakilisha mkoa wote huu wa Pwani. Vijana wote mimi ndio mwakilishi wenu. Lakini pia mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ni vijana watatu tunaoingia kwenye mkutano huo ndani ya mkoa wa Pwani. Anaingia mwenyekiti wetu wa vijana, anaingia katibu wetu wa vijana, lakini anaingia na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye huyo ni Juma Kwangaya. Kwa hiyo ndugu zangu, ninapokuja hapa kwenu mjue mimi ni ndugu yenu ninayotokana na nyinyi. Tuachane na ukibiti, tuachane na urufiji. Sisi sote ni warufiji wa moja. Hivi vingine vyote ni migawanyo ya kisiasa, ni migawanyo ya kuweza kusaidiwa na maendeleo mbalimbali. Lakini ndugu zangu wanafunzi, nami nimesoma. Ninafanya kazi kwenye idara ya watoto hospitali ya Taifa Muhimbili, na hata asubuhi kabla sijafika hapa nilipitia kazini Muhimbili kuhudumia watoto. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mambo haya ni lazima wawepo watu ambao wamepitia michakato kama yenu. Mimi ni mwenzenu, nilisoma kama nyinyi, tena nimesoma shule ya kata. Lakini leo ukija ndani ya hospitali ya Taifa Muhimbili, idara ya watoto kliniki pale utanikuta. Niwaombe vijana wa Msafiri Sekondari, endeleeni kusoma kwa bidii. Haya yote hayawezekani kama hujasoma. Hatuwezi kukuweka mbele uende ukaongoze watu aliyakuwa wewe hujasoma. Dunia ya sasa imebadilika kidogo, tunahitaji vijana wasomi ili waweze kuchakata mambo yetu yaende kisomi. Ninaamini hawa mabwana waliosoma hapa, kama sio elimu zao wasingeweza kufika hapa. Wameweza kurudi kwa ujasiri ni kwa sababu walifaulu vizuri, na ndiyo maana wamerudi kurudisha shukurani. Umewasikia wengine wanasema wao ni pharmaceutical technician, umewasikia wengine ni wanasheria, mumesikia wengine ni walimu, wengine wana vipaji vya UMC. Sasa hao wote wanatokea Msafiri Sekondari, lakini ukiangalia hao wote wamesoma. Niwaombe vijana wenzangu, niwaombe wana Msafiri, someni kwa bidii. Lakini tuendelee kusema, sio lazima wote tuajiriwe, sio lazima wote tupate ajira za serikali. Zipo ajira binafsi, na wako wenzetu wengi wana maisha mazuri na hawafanyi kazi serikalini. Kwa niendelee kuwaomba, tusisome wote tukitegemea tuje tufundishe shule Msafiri, tuje tufundishe shule za serikali. Ziko shule binafsi, Lakini wewe ukiwa na elimu yako unaweza ukaanzisha tuition ukapata kipato chako. Tuondoeni mentality ya kila mtu ni lazima aajiriwe.
Hayo ni risala ya alumni. Msafiri Sekondari Alumni 2024, risala kwa mgeni rasmi kutoka kwa Msafiri Alumni kwenda kwa mwenyekiti wa CCM Kibiti. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni wanamsafiri, Msafiri Sekondari Alumni ni waanzilishi na waratibu wa kongamano hili la kitaaluma linalojulikana kwa jina la Msafiri Day, likiwa na lengo kuu la kupunguza na kuondoa kabisa daraja sifuri division 0 katika shule yetu ya sekondari Msafiri. Ndugu mgeni rasmi, kongamano hili lilianza kutokana na Msafiri Sekondari 2019 kuporomoka kitaaluma ukilinganisha na miaka ya nyuma kwa kupata daraja sifuri division 0 78 kwenye matokeo ya kidato cha 4. Hali hii iliamsha hisia na uchungu miongoni mwetu kwa kuhitaji kujua chanzo cha matokeo haya mabaya na kupata mwarobaini wake. Ndugu mgeni rasmi, hivyo kuanzia 2020 tulianza rasmi kongamano hili la kitaaluma Msafiri Day katika viunga vya Msafiri Sekondari ambalo lilikishirikisha wazazi, walezi, wanafunzi, walimu, wadau wa elimu na jamii kwa ujumla kwa dhumuni la kujadili na kusimamia maendeleo ya taaluma na umuhimu wa elimu kwa ujumla wake. Tangu kuanzishwa kwa mnamo mwaka 2020 hadi 2023, kiwango cha ufaulu kinaongezeka kutokana na division 0 78 mwaka 2019 hadi kufikia division 0 11 mwaka 2023. Namba 2, mafanikio ya kongamano Tokomeza Zero Project. Ndugu mgeni rasmi, kupitia kongamano hili tangu mwaka 2020 hadi 2024, mafanikio kadhaa yamepatikana katika yalivyoanzishwa kwa kifupi. 2.1, Kurudisha hamasa na motisha kupenda kusoma. Ndugu mgeni rasmi, kupitia kongamano hili la kitaaluma limeweza kuamsha ari na motisha ya kusoma miongoni mwa wanafunzi kupitia mada mbalimbali zilizokuwa, pamoja na kupata mifano hai ya kuwaona wenzao waliofanya vizuri kimasomo katika Msafiri na sasa hivi wapo vyuo vikuu na taasisi mbalimbali kama watumishi. 2.2, kupunguza kwa daraja sifuri division 0. Ndugu mgeni rasmi, tangu 2020 hadi 2023 kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa asilimia kubwa kutokana na division 0 78 mwaka 2019 hadi division 0 0 11 mwaka 2023. Hivyo basi, malengo yetu ni kutokomeza kabisa division 0 ifikapo 2025. 2.3, ununuzi wa fotokopi mashine. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2022 tulifanikiwa kununua mashine ya nakala ya fotokopi mashine yenye thamani ya shilingi 800,000 iliyoombwa na mkuu wa shule katika risala yake kwetu mwaka 2021. Mashine hii imekuwa msaada mkubwa sana katika shughuli za kitaaluma, haswa kuchapa mitihani na majaribio ya kila wiki, ambapo kwa sasa ndo mashine pekee inayofanya kazi hapa shuleni. 2.4, kusaidia kambi ya kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kusaidia uanzishaji wa kambi ya kitaaluma na kuwalipa baadhi ya wanafunzi walioshindwa kulipa gharama za kambi ambao wanatoka mazingira hatarishi, wenye uwezo mzuri darasani kwa kipindi chote tangu mwaka 2022 hadi 2024. 2.5, kuwezesha majaribio ya kila wiki, weekly test. Ndugu mgeni rasmi, tangu mwaka 2022 tumefanikisha uanzishwaji wa mitihani ya kila wiki, weekly test, kwa kidato cha 4 kwa kuwanunulia karatasi rim paper zilizotosha kwa kipindi chote cha kambi. 2.6, kutoka msaada wa taulo za kike. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa tukitoa taulo za kike kwa madarasa ya mitihani hasa kidato cha 4 kuepusha usumbufu unaweza kujitokeza kipindi cha mitihani yao. 2.7, kutunukiwa cheti barua ya pongezi. Ndugu mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kutunukiwa cheti cha pongezi na uongozi wa shule Kwa kutambua mchango wetu wa kuinua kiwango cha ufaulu pamoja na barua ya pongezi kutokana na matokeo mazuri ya kidato cha 4 kwa mwaka 2023. Kushawishi 2.8 kushawishi Msafiri alumni kujitolea kufundisha. Ndugu mgeni rasmi, kupitia umoja wetu tumefanikiwa kuwashawishi Msafiri alumni waliopo na waliomaliza vyuo mbalimbali kujitolea kufundisha, na hadi sasa tuna Msafiri alumni 6 wanaojitolea kufundisha bila malipo yoyote, na kuwashawishi wenzetu waliopo vyuoni kurudi kuja kuwafanya mafunzo kwa vitendo shuleni kwetu. 2.9 kujenga umoja na upendo baina yetu. Ndugu mgeni rasmi, vile vile tumepata kufahamiana zaidi kwa Msafiri waliomaliza shule kwa miaka tofauti tofauti tangu 2010 mpaka 2023.
Ndugu mgeni rasmi, wazazi na wadau wote wa elimu, kongamano hili limeleta tija ama tumeona matunda yake. Lengo letu lilikuwa kuondoa zero kufikapo 2025, lakini mpaka kufikia 2023 mwaka jana tulipata division 0 11. Na mwaka huu tunapozungumza wamefanya pre-NECTA hawa form 4 wetu, kuna 0 2 tu.
Hongera sana walimu, hongera sana.
Tunaomba tuwapongeze sana walimu wetu na wanafunzi wetu wote kwa kuonyesha umuhimu wa kile ambacho tunakifanya. Hivyo ndugu mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wake tukio hili, bado tumepata huo mkanganyiko, watu kusuasua, mwitiko kuwa mdogo baina yetu sisi wenyewe alumni kuto kushiriki, lakini kwa jamii kwa ujumla wake bado inaonekana attendance iko chini. Tuna shida sana na wazazi, kwa sababu kwenye kusoma kuna watu watatu: walimu, wazazi pamoja na wanafunzi. Pasipokuwa na mzazi kuwa na commitment kwa watoto hawa, bado itakuwa kazi ngumu kubadilisha mindset zetu katika hii jamii. Hivyo niombe mgeni rasmi, huko utakapokwenda na sisi wazazi tuliopo kama watoto wenu tumejitolea hivi vidogo kusaidia wanafunzi wenzetu, basi ninaomba wadau mbalimbali tuzidi kuchangia ili jambo liweze kuendelea kila mwaka, kwa sababu matokeo yake yanaonyesha kuwa ni mazuri. Lakini mwisho nimalizie kwa kuwashukuru. Utanipelekea salamu kwa mgeni wetu rasmi ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti, ndugu Juma Kasim Ndaruke. Naomba utufikishie salamu zao kwa niaba ya alumni wenzangu. Ndiyo mtu pekee naomba nitoe hili jambo hapa, ambaye ametuamini wa nje wa kwanza tulipoanzisha jambo hili mwaka 2020. Yeye ndo alikuwa mgeni peke yake kutoka nje, japo tulipeleka barua sehemu mbalimbali, lakini aliyekuja alikuwa yeye peke yake na alitusaidia pale. Nakumbuka tulianza hata maji ya kunywa haya tulikuwa hatuna. Akachukua gari yake akaenda kutafutia katoni za maji, alipopajua akatuletea tukapata kupoza koo, lakini hakuacha kutuunga mkono kila mwaka tulipoenda ofisini kwake. Na mwaka huu unaweza kwa nini tulimuita? Kwa sababu hiyo, kutokana aliona ono lake na alikuwa anatupa moyo kwamba mnachokifanya ni kikubwa. Wadogo zetu wana facility zote hapa shuleni, lakini walichokosa ni hamasa. Wanakutana na mifano ya watu ambao wamefeli. Nyumbani mzazi hana cha kumwambia mwanawe asome, sababu jibu lake utasoma uende wapi? Si wale pale. Kwa hiyo wanagewa role model watu walioshindwa, hali ya kuwa tuliofanikiwa kwenye hilo tupo mijini. Sasa kuona ile ono lake tukasema hapana, kwa mwaka huu tunapotimiza miaka 5 ya kulifanya kongamano hili, basi tunatarajia mgeni wetu rasmi yule ambaye alitupokea kwa mara ya kwanza kutoka nje, basi haje tusherehekee naye mafanikio haya kwa pamoja. Kwa bahati mbaya amepata dharura, lakini tukamwambia tuletee kijana mwingine mahiri ambaye unaona atakuja kukuwakilisha.